Mambo vipi mdau wa kimichezo, karibu ndani ya Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko na Kamanda Jeff Lea, mdau wa kimichezo. Tutaenda kuzungumzia kuhusiana na msimu wa mwaka 2024 2025 rasmi umemalizika na mabingwa Young Africans mara nne mfululizo ndio mabingwa kwa msimu. Niko naye hapa atatupa maoni yake kwa kile ambacho amekitazama msimu huu. Pia atagusia timu zingine licha timu zingine ambazo zimeshiriki ligi kuu Tanzania bara msimu huu, na atatoa maoni yake ni yapi ambayo ameyaona kuhusiana na viongozi TFF pamoja na bodi ya ligi, macho yake ni yapi, lakini pia atagusia wekundu wa Msimbazi ambao mwanzoni tu wa msimu walitangaza rasmi kwamba ni msimu huu wa kutengeneza kikosi. Kikosi chao kimefikia wapi kwa maoni yake? Licha ya kukosa ubingwa msimu huu, kuna sehemu ambapo panatakiwa kuna sehemu ambako kumevuja ama wako kwenye njia sahihi. Yote hayo Kamanda Jeff Lea ataenda kutujuza. Ambacho unachotakiwa kufanya ni kusalia na sisi kuanzia kwenye Instagram, Facebook, Twitter ama YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Kishamba Media. Morris Kasim yuko nyuma ya kamera. Kamanda, mambo vizuri?
Safi, kwema, mambo yanakwenda.
Tumefunga msimu.
Tumefunga. Okay.
Tumefunga msimu, tunahamia kwenye tetesi sasa.
Sawa sawa.
Kamanda, tunaomba maoni yako kuhusiana na msimu huu, timu zote ambazo zimeshiriki na namna ambavyo umeona uendeshaji wa ligi kwa msimu huu, wapi ambapo tumefaulu na wapi ambapo tumefeli?
Nadhani msimu umekwisha vizuri tu. Tuwapongeze mabingwa Yanga kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wamekuwa bora even though haukuwa ushindi mwepesi kama baadhi ya watu wanavyoweza kukwambia, kwa sababu tunapaswa kukumbuka kwamba ubingwa umepatikana siku ya mwisho ya msimu, which means kwamba teams zilikuwa zinashindana mpaka hatua ya mwisho kabisa, na ligi inapokuwa hivyo ndio ubora ambao tunahitaji. And we hope kwamba kitu ambacho kiliwahi kutokea nadhani mwaka 2004 tutaweza kukishuhudia ndani ya misimu michache ijayo. Mwaka 2004, najua wewe haukuwepo labda ama ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwepo lakini sikufuatilia mpira.
Yes, ndio mwaka pekee ambao ligi iliamuliwa siku ya mwisho ya msimu huku kukiwa na timu nne au tatu zote zikiwa zinaweza kuchukua ubingwa.
Kwa ubingwa.
Nakumbuka alikuwepo Yanga, wakati ule alikuwepo Mtibwa, Simba na Moro United. Ubingwa siku ya mwisho ya msimu, Simba alikuwa nafasi ya nne na aliweza kuwabeat wote na kutoa ubingwa. Kwa hiyo siku utakayofikia kwamba ubingwa unaamuliwa kwenye mazingira kama hayo, you have four teams ambazo zina compete kikamilifu siku ya mwisho ya msimu, tutasema yes, tuna moja kati ya ligi bora kiushindani hapa barani Afrika.
Wapi ambapo tumefeli kwa msimu huu?
No, I don't think kuna mahali ambako tumefeli, kwa sababu unajua kufeli ni neno zito kidogo. Of course mapungufu au changamoto hayawezi kukosekana. Changamoto zipo, zitaendelea kuwepo, lakini ni za kawaida. Mimi haziwezi kunifanya nikate tamaa kwamba mpira wetu labda umefikia hatua mpaka watu waanze kusema kwamba wanaupigania. I don't think tumefikia kwenye hiyo hali, lakini pia changamoto ambazo ziko kwenye ligi yetu ni zile zile za siku zote ambazo kama mtu kweli unasema unatakiwa kuzipigania, basi tutakuwa na ligi bora, tutakuwa na ligi bora sana, lakini mimi sijawahi kuziona kama ni kubwa to the extent kwamba zinatishia uwepo ama welfare ya mpira wa miguu wa Tanzania. Unajua mashabiki wa mpira kwa bahati mbaya wana kumbukumbu fupi kwamba leo hii unaweza kukuta watu hao hao wanamsifia kiongozi fulani, afu baada ya miezi 3 kuna propaganda imesambazwa, the same kiongozi anaonekana mbaya. Kwangu mimi hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, mashabiki ambao sio waelewa, mashabiki ambao base yao ni kuipenda timu kuliko kuupenda mchezo, kwa sababu kwa mfano mimi nawashangaa mashabiki wa Simba wanavyolalamika kwamba wamefungwa mara tano, wanataka uongozi uondoke. Uongozi unaweza ukaondoka, alafu watu watakaokuja nao wakafungwa mara tano vile vile, mtafanyaje? So wewe kama shabiki wa football, cha kwanza katika ushabiki wako unachopaswa kujitengenezea ni ule moyo wa kukubali pale ambapo timu yako imepoteza. So at this moment tulioko, Simba ni second best kwa Yanga, na hiyo sio kitu ambacho kinapaswa kukuumiza wewe kama mtu wa mpira, kwa sababu hata Yanga nao walikuwa second best katika ile miaka 4 ambayo Simba walichukua, kwa sababu watu hawapaswi kutengeneza scenario as if labda mpira ulianza mwaka 2020. Kumekuwa na misimu 4 ambayo Yanga wametoa ubingwa na misimu 4 kabla ya hapo ambayo Simba pia alitoa ubingwa. So it means kwamba these people are competing. Lakini sasa kuna wakati sijui ni kwa sababu ya woga wa intimidation ya baadhi ya viongozi ama kuogopa kuletewa summons letters, kwa sababu ni mtindo ambao umekuwa unatokea.
It's like watu wamesahau kabisa kwamba Yanga aliwahi kukaa EDA miaka 4 na yeye. Umeelewa? So for me the biggest challenge ambayo ina uface mpira wa Tanzania,
Lakini walikuwa wanakaa hivyo kwa muda mrefu hawajapata ubingwa, lakini walikuwa wanamfunga mtani wao. Hicho ndio ambacho kinauma sana mashabiki wengi.
again, wewe nikikuuliza kwa mfano timu yako unayoishabikia kwa mfano England pale ni ipi?
Arsenal.
So kwako wewe kitu kikubwa ni kumfunga Tottenham au kubeba ubingwa wa ligi?
Beba ubingwa.
Ukipewa choice, kwa mfano Mungu akikutokea usiku kama alivyomtokea Mfalme Suleiman kwamba bwana Imelda, nakupa choice, mumfunge Tottenham home and away, msitwae ubingwa, ama mtwae ubingwa lakini Tottenham awafunge nyinyi, utachagua kipi?
Na kiu ya makombe.
Umeona? Kwa hiyo what happens in the derby sio issue, na hiki ni kitu ambacho sisi wanahabari tunatakiwa tuwaelimishe mashabiki. Sawa. Leo hii huwezi, yani cha kwanza wewe ukiwa shabiki wa soka kwenye ule mchezo ambao Simba amepoteza, mpongeze Yanga kwamba bana, mmekuwa bora kwa sababu mchezo umechezeshwa fairly na wale marefa kutoka nje, you guys won fairly, hongereni. Na hupaswi kufanya hivyo huku roho yako inauma. Hapana, you do it with a smiling face, kwa sababu mpira hujaisha, kutakuwa na msimu ujao ambao utapata nafasi ya kucheza na mtani wako, unaweza ukashinda. Yani football doesn't end kwenye dabi ambayo wewe umepoteza. So for me the biggest challenge Tanzanian football has ni mindset za mashabiki.
Mindset za mashabiki.
Yes.
Nini ambacho kimepelekea Young Africans kutoa ubingwa mwishoni? Kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inapewa kipaumbele, imefanya vizuri misimu mitatu, haijaondoa kikosi kikubwa, lakini pia tunafahamu hizi Simba na Yanga. Nini ambacho kilipelekea Yanga kumaliza mechi siku ya mwisho? Ni ubora wa wapinzani ama wao kuna sehemu nao waliteleza mwanzoni mwa msimu?
Unajua asiyekubali kushindwa sio mshindani. So one thing ambacho Yanga kwanza wao wamekuwa nacho ni kwamba wamekuwa bora, wana timu nzuri. Hata kama timu yao hiyo zile margins of difference sio kubwa ukijaribu kufananisha na wapinzani wao, lakini it's all about timing, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi ambacho Yanga aliangusha point 6 mfululizo kwa kupoteza mechi mbili dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam. Bahati yao nzuri, hiki kipindi kilitokea wakati ligi ikiwa bado haina kitu cha kupoteza, kwa sababu kama kupoteza huku, kudrop huku point 6 kungetokea katika mechi tano za mwisho za msimu, wasingechukua ubingwa. So the same way ambavyo ukiangalia Simba naye amedrop points kwenye mechi takriban tano, dabi mbili na draw mbili. Ukiangalia matokeo ambayo yamewaumiza sana ni sare dhidi ya Azam na sare ya Azam na Fountain Gate, ipi ilitangulia, ipi ilifuatia?
Mchezo dhidi ya Fountain. Ilianza ya Azam.
So mechi ambazo effectively zimewagharimu ni point 5 ambazo wameziangusha kwenye mechi za Fountain Gate na kwenye mechi ya dabi. Kwa mfano kama mechi ya Fountain Gate wangeshinda ile, ingewapa nguvu zaidi ya kitu cha kuwania kwenye mechi ya dabi. So ni jinsi ambavyo unachanga karata zako, kwa sababu kila mtu amedrop points. Inategemea wewe umezidrop muda gani na mwenzio amezidrop muda gani. Lakini all in all nadhani ligi ilikuwa kwenye mazingira ambayo kuna ushindani, ndio maana bingwa alipatikana siku ya mwisho ya msimu. Yeah.
Na tumzungumzie ambaye ameshika nafasi ya pili, Simba sasa. Yeye yuko kwenye matengenezo ya kikosi kama ambavyo alitangaza toka awali. Amemaliza nafasi ya pili ambayo msimu uliopita alimaliza nafasi ya tatu. Tuzungumzie kuhusiana na yeye kwa msimu huu, ushiriki wake kwenye ligi kuu.
Yeah, kwanza kabisa kuna njia nyingi za kuangalia kitu. Ukiwaangalia Simba kwa kuwa compare na wao wenyewe walichokifanya msimu uliopita, you will see signs of progress, kwa sababu msimu uliopita Simba alikuwa nafasi ya tatu, leo yuko nafasi ya pili. Msimu uliopita aliachwa point 11, leo ameachwa point 4. Msimu uliopita ubingwa ulipotea kwa Simba zikiwa zimebaki mechi 4 ligi kuisha. This time around they had a chance mpaka katika second half of the last match. Sawa. Lakini ukiamua kuangalia pia generically kama wanavyoangalia casual fans, na kwa bahati mbaya hao ndio wengi, ni rahisi tu kusema Simba hawaja achieve chochote, hawajafanya kitu, hawajachukua kombe lolote. Lakini pia tunapaswa kukumbuka kwamba they signed 17 new players, na katika hao wachezaji 17 wapya waliosajiliwa, majority ni watu ambao waliingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, benchi jipya la ufundi pia, lakini pia wamefika fainali ya CAF Confederations Cup. Kwa hiyo haukuwa msimu mbaya kama ambavyo mtu ambaye yeye focus yake iko kwenye kupoteza mechi tano za dabi ama kwenye jinsi ambavyo Simba imemaliza bila kombe lolote, Alivyoamua kuangalia, and that's fine kwa sababu tunatofautiana mitazamo, na ndio maana nikakwambia mapema wakati tulivyoanza hii interview kwamba our biggest problem as a country kwenye mpira ni mindset za mashabiki, kwa sababu ni mashabiki wachache sana ambao watayaangalia mambo kama nilivyokupa mtazamo wangu kwamba ukipima Simba ya msimu uliopita versus Simba ya msimu huu, you will see progress. Lakini ukiwa unaangalia kwenye macho ya "Ah, bwana, Simba ni mteja wa Yanga," watu wanapaswa pia kukumbuka kwamba there was a time kwenye hii nchi Yanga amewahi kukaa miaka karibu 6 hawajashinda mechi dhidi ya Simba. Maybe wao hawakufungwa mechi tano mfululizo, but they were losing, ushindi kwao ilikuwa sare. Kwa hiyo it's football, it's football.
Kwa hiyo mnyama hana deni kwa upande wako.
For me hana deni, na nadhani labda kama unaniuliza kwa faida ya watu wengine, lakini wewe you know me personally, unajua mtazamo wangu ukoje. Kwangu mimi hakuna chochote tunachowadai.
Hauna chochote ambacho unawadai. Ukiambiwa ufumbe macho unyanyue wachezaji ambao utawatoa pale kwenye kile kikosi, acha tu kile kile ambacho kinachoanza kwenye kikosi cha Simba, utaondoa kina nani?
Unajua kuondoa mchezaji kwa kumuondoa tu sio solution. Kwa hiyo mimi actually mimi naamini kwamba the same squad unaweza ukaipa nafasi ya kucompete msimu ujao na wakarekebisha makosa waliofanya, kwa sababu majority bado ni wachezaji ambao wana nafasi ya kuimprove, bado wana room for improvement. Lakini nadhani kuna wachezaji, focus yangu mimi itakuwa kwa wachezaji ambao wamekaa kwenye timu kwa muda mrefu. Hiyo
Unamaanisha kina Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein amekuwa moja kati ya performance bora msimu huu, anaweza akawa exception, lakini majority ya wachezaji ambao wamekuwepo kwenye timu muda mrefu, hao mimi ndo ningewa replace.
Kina Mzamiru.
Yes, hao mimi ningewa replace kwa sababu it's either una replace au unaanza kulimit kile game time yao. Kwa sababu mtu kama Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini anapolazimika kwamba yeye ndio acheze mechi zote kwa sababu hakuna mbadala, output yake itapungua. Kwa hiyo it's either you replace him au umlete mtu ambaye atamsaidia Kapombe kuwa bora, especially katika key games. Umeelewa? Sasa kama Kapombe kaja Fountain Gate, Kapombe ndo huyo huyo, kaja sijui amekuja nani sijui Singida Fountain Gate, amekuja sijui nani, Kapombe atakupa kile kilicho bora, lakini kuna sehemu nyingine ile ule muda, umri wake na mambo mengine, they'll take their toll. Kwa hiyo it's either wapatikane wachezaji ambao watahakikisha kwamba these guys ambao wamekuwepo kwenye timu muda mrefu wanapata muda mrefu wa kupumzika ili wawe fresh kwenye key matches, ama you replace them altogether.
Lakini msimu huu kama kuna wameweza kupumzika kuliko msimu uliopita.
Na huo mchakato lazima uendelee. Yeah.
Turejee sasa kwenye timu zingine. Surprise, timu gani ambayo imekusurprise msimu huu mpaka tulivyomaliza msimu? Kwenye aina ya usajili, namna ambavyo wamecheza, viongozi wao.
Hakuna ambayo imeni surprise kwa sababu kama tukisema kwamba Yanga wametusurprise ni maajabu, kwani kuona timu inachukua ubingwa kwa mara nne mfululizo. Simba si walishachukua pia?
Ndio.
So hakuna surprise katika Yanga kuchukua ubingwa, sio?
Singida Black Stars.
Hawajani surprise kwa sababu hii nafasi walioioccupy ndio nafasi yao. Unajua, I keep telling people kwamba Singida ni timu ambayo ubora wake uko midomoni mwa watu zaidi ya uhalisia. Sawa. Watu hawapaswi kuangalia nini Singida nakifanya kwenye mechi kubwa. Angalia mechi ya Mashujaa ikija nini kinatokea, mechi ya Kagera ikija nini kinatokea, mechi na Prisons. Huwezi kuwa contender wa ubingwa wa ligi kama huwezi kumfunga Prisons. Kama Prisons anafunga mabao matatu kwenye mechi dhidi yako, you have no business kuwania ubingwa wa ligi. Kama Mashujaa anakufunga 2-0, kama Coastal Union anachukua pointi 4 kwako. Unajua ukiangalia kwa mfano Simba na Coastal Union 2-2, mechi nyingine Simba akashinda. Lakini ukiwaangalia Singida, moja wamepoteza, moja wametoka sare. Ukiwaangalia Kagera, kuna mechi walicheza Februari ile tena Singida walisaidiwa sana na mwamuzi, kuna penalty ambayo haikuwa penalty walipewa. So you can't win the league katika mazingira kama hayo. They are a good side ndio, lakini they pick and choose lini wanataka kushindana. So kwangu mimi hakuna kitu cha ajabu kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona kwao toka msimu uliopita, which is why I'm telling you hakuna maybe surprise pekee ambayo naweza nikasema nimeiona, it has to be Pamba. Pamba mimi nilitegemea watashuka daraja, lakini wamesalia, of which siwezi pia kama nikiamua kutoitreat kama surprise naweza kuamua kwa sababu tumewahi kuona kwenye ligi hii timu kama Mbao msimu wao wa kwanza wanapambana hawashuki.
Wamesalia.
Kwa hiyo iko hivyo.
Tugusie eneo la magolikipa na goalkeeper wa Young Africans Djigui Diarra alipostiwa kwenye peji ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Musa Kamara, akaandika yeye ndo the best goalkeeper. Wewe kwa maoni yako eneo hilo la goalkeeper unaweza kumchagua nani ya goalkeeper na kwa sababu zipi?
Kamara bado anaendelea kuwa bora. I mean, Djigui Diarra, and I think Djigui Diarra is a better keeper kuliko Musa Kamara kwa sababu ya eneo moja. Nadhani wote wamelingana kwenye wanavyochezea mpira kwa miguu. Wote wanafanya saves nzuri, lakini eneo moja ambalo Djigui Diarra anamzidi Musa Kamara, Musa Kamara anafanya makosa mengi ambayo yanampa nafasi mpinzani. Ni makosa ambayo Djigui Diarra hayafanyi. Yaani ukiangalia hata zile mechi ambazo Simba ameshinda, utaona kuna kitu ambacho Musa Kamara alifanya ambacho kama mpinzani angekuwa makini angeweza kukitumia. Makosa ya Musa Kamara effectively ameiangushia Simba point 8 au 9 msimu huu. Ukiangalia kwenye dabi zote mbili, penalty ile for me it was a clear penalty, kwa sababu yeye kama kipa hakutakiwa kutoka golini. Unajua ukitoka golini kuwania mpira na mshambuliaji ambaye anakuja, unatakiwa wewe kama kipa uwe na uhakika kwamba mimi nitaufikia ule mpira wa kwanza. He didn't do that. So the first mistake ilikuwa ni yeye kutoka golini kwake. Unaweza ukarudi nyuma kwenye dabi iliyopita ile. Mpira unatoka nje ambao tena haukuguswa kisheria, yani hata ungekuwa unakwenda wavuni wewe unaupisha kwa sababu kisheria ilikuwa ni indirect kick. Yeye kaufuata alafu hajaamua kama anautema au anaudaka, alijaribu kuudaka. Sawa. So effectively akawatengenezea Yanga goli. Ukiangalia hata kama tukiamua kuwa very serious, hata mechi ya Fountain Gate ile mistake ilikuwa ya kwake kubwa kuliko ya Chasambi, kwa sababu wewe kama goalkeeper unatakiwa uwe na the right timing ya muda wa kutoka na muda wa kurudi golini kwako. Sawa. Sasa unapotoka alafu unakaa tu pale as if labda hakuna chochote kinachoweza kutokea. Kama angekuwa katika mstari wake golini, ule mpira angeweza kuutuliza vizuri tu. Sawa. So mistake zake zimekuwa ni nyingi. I can go hata kwenye finali ya shirikisho. Bao la pili alianzia mpira ndani, alimweka Kagoma under pressure. Wewe kama mchezaji unatakiwa ujue kwamba bana, wewe kama goalkeeper unatakiwa ujue kwamba bwana, huyu midfielder wangu ana limitations kwa jinsi ambavyo anakaa na mpira. Pale yuko under pressure. Huu mpira mimi sitaki kumrudishia, ni upige juu ili tuwe salama. Ukiangalia hata kwenye fainali ya pili ambayo ilichezwa Zanzibar, kuna mistake alifanya, kuna mpira alikwenda kuuokoa usitoke, akaurudisha ndani afu yeye mwenyewe hayuko golini. So he's a good keeper kwenye kufanya saves, he's a good keeper kwenye kuisaidia timu as an outlet akipewa mipira kwa kutumia miguu yake, lakini ana mistakes nyingi tena at key vital moments. Kwa mfano hizi mechi ambazo Simba wameangusha point kwenye ligi ni mechi dhidi ya Azam peke yake ndio huwezi kupinpoint kosa lake la moja kwa moja, and to a certain extent mechi ya Fountain Gate, kwa sababu ule ni mpira ambao Chasambi first decision haikupaswa kuwa kwa goalkeeper. Kwa hiyo pale wamegawana kosa, even though kwenye ile mechi nadhani Simba washambuliaji walikosa nafasi nyingi sana za wazi, kwa hiyo they share the blame, lakini makosa yake effectively yamegharimu Simba ubingwa. Na kama isingelikuwa mistake zake kwenye mechi tatu, mechi dhidi ya Coast, mechi mbili dhidi ya Yanga, ambazo hizi mechi kama Yanga angeangusha pointi 4 effectively, Simba either angepoteza ubingwa labda kwa tofauti ya magoli, au yeye angeweza kuchukua yeye huo ubingwa, kwa sababu ukiangalia tofauti ya pointi 4, the difference was made kwenye mechi mbili ambazo huyu mtu amekufunga, and in those games Kamara effectively makosa yake yaliwapa faida Yanga.
Tuambie shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna gani ambavyo wameweza kuenda mashindano yote kwa msimu huu?
Kwangu mimi wamekuwa bora kwa sababu pia natambua ugumu ambao wanakutana nao. Pressure kutoka kwenye hizi timu kubwa ni kubwa sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya bodi ya ligi na TFF hiyo katika wakati mgumu sana, kwa sababu hizi timu kubwa, Imelda, na hili nitakuwa mkweli, anayekasirika akasirike. Timu kubwa zina changamoto ya kukosa fadhila. Unakuta mtu amefaidika katika uongozi wa Karia and is the same person anakuja anakuambia uongozi huo una shida, as if labda hatambui kwamba shida ya kwanza inaanzishwa na wao wenyewe kutoka kwenye hizo timu. So for me, Uongozi wa shirikisho na bodi ya ligi wamefanya kazi yao vizuri sana. Kama kawaida, shida imekuwa ni treatment yao au uhusiano wao na vilabu vikubwa. Kwa hiyo I think kwa yale ambayo tumeyashuhudia msimu huu yawe fundisho kwa bodi ya ligi kwamba maybe kuna wakati waache kuwadekeza ama kuwapampa hizi timu kubwa kwa labda hofu ya sababu ya fujo za mashabiki wao ama vitu vingine, ili kila kitu kiwe fair. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo haviziridhishi timu zingine 14 kwenye ligi, utagundua kwamba timu zote 14 they are subjected kwenye mazingira magumu ya kucheza baadhi ya mechi saa 8 mchana. This thing doesn't happen kwa timu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wana wachezaji special ambao hawapaswi kuchomeka na jua wakati mechi zinachezwa. So again, if you ask me, moja ya changamoto kubwa ama the biggest problem tulionayo nje ya mindset zile kama nilivyokuambia ni hizi timu kubwa na jinsi ambavyo wanaishi na mamlaka za mpira.
Tumalizie na kikosi bora cha msimu kwa upande wako.
Kikosi bora, mimi sio shabiki mkubwa sana wa haya mambo ya vikosi bora kwa sababu they don't make sense kwangu. Unajua hii ni ligi ambayo ina zaidi ya wachezaji 200. So ukisema uchague wachezaji tu 11 kwenye kila timu huwezi kutenda haki, lakini kwa sababu umeniuliza, nitakupa maoni yangu. Nadhani kipa Djigui Diarra au Musa Kamara, yeyote kati yao anaweza kuchukua, and of course my choice would be Djigui Diarra. Kwenye eneo la beki wa kulia bado kwangu mimi kwenye hii ligi sijaona beki bora kama Shomari Kapombe. Kwenye eneo la beki wa kushoto bado sijaona beki bora kumshinda Mohamed Hussein Zimbwe, even though Pascal Msindo anakuja kuja. Unapozungumzia central defenders, nitamweka hapo Ibrahim Bacca. Nitamweka hapo pia Mtanzania mwenzetu Abubakar Hamza, naye amekuwa bora sana. Kwenye eneo la midfield, midfielders wangu mmoja atakuwa ni Yusuf Kagoma, mwingine nitamweka Max Nzengeli, mwingine nitamweka Duke Abuya. Nishataja wachezaji saba hapo, eh? Kwenye maeneo ya ushambuliaji, washambuliaji wangu wawili watakuwa ni Steve Desse Mukwala pamoja na Clement Mzize, na kwenye eneo langu la kushambulia nitamzingatia sana Jean Charles Ahoua kama main attacking midfielder. Sasa utagundua kwamba hapa kuna nafasi moja imebaki, eh?
Yeah. Tumeshamweka Mzize na Mkwara.
Nimeweka Mzize, Mukwala pamoja na nani na
Namba 10 bado.
nimemweka Mzize, Mukwala pamoja na nani
Mkwara, Mzize
na Jean Charles Ahoua.
na wa.
Labda kwa nafasi iliyobakia nitamweka Faisal Salum, lakini mtu hapo akisikia kwamba sijamtaja Mpanzu, akisikia sijamtaja Pacome itakuwa shida. Ndio maana nikakwambia kwamba it doesn't make sense, kwa sababu MVP wangu mimi ni Jean Charles Ahoua.
MVP wako yupo nani?
Yes, first season hajawahi kutoka kwenye nchi yake, amekuja amehusika na magoli 16 ya kufunga Simba, assist 9. Fantastic season.
Deserve.
Yeah.
Shukran sana.
Shukran.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Kamanda Jeffrey akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kikosi kizima kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ama timu ambazo zimeshiriki kwa msimu huu. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tuandikie kwenye maoni yako na wewe maoni yako ni yapi? Kikosi chako bora ni kipi kwa msimu huu na maoni yako kuhusiana na ligi nzima kwa msimu 2024 2025. Endelea kusalia na Kishamba Media. Mimi ni Imelda Po Binti Po, Morris Kasim alikuwa nyuma kamera.